Karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za KTN leo wikendi. Naam, tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambako kituo kimoja kimeonekana kuwa kivutio cha wengi kutokana na malezi yanayotolewa kwa wazee na wakazi wenye umri mkubwa kama njia mojawapo ya kuwapa faraja na nafsi tulizo ya moyo. Olepaipai Home Care ni kituo ambacho kimepata mapokezi hususan kwa wenye watoto waliosafiri mataifa ya kigeni na kuwaelekeza wazazi wao kwenye kituo kama hicho ili kujistiri nafsi na hata wale wenye matatizo ya maradhi ya kusahau sahau, kwa kimombo dementia.
Kituo cha Olepaipai Home Care and Memory Care iliyopo kitalifa na jiji la Eldoret na kuzungukwa na hospitali kuu jijini humo ilianzishwa takriban miezi mitatu iliyopita, dhima kuu ikiwa kuwapa mapokezi wa kongwe na watu wenye umri mkubwa wanaohitaji usaidizi na malezi na faraja za nafsi.
Problems we have in Kenya is nobody has actually learned how to take care of somebody who has dementia. I know there's a Dementia Society of Kenya, and we hope we can partner with them so that we can be able to know much about how to, people can be taught how to actually take care of the people. And the reason, if we had such home care places in Kenya, as many as we have, I doubt we'd be having people in the streets who are mad.
Kutana na Janet Chepchumba Rono aliyejitosa kwenye masuala ya ulimbwende kabla ya ajali kukatiza ndoto yake. Kutokana na ajali hiyo iliyofanyika miaka 10 iliyopita, alipoteza fahamu na mwili wake kulemazwa.
People come, and after 2-3 days, they do not want to leave. But the problem has been the government hasn't decided where do we place such a home care. Do we place it under labor? Do we place it under... So it's been very hard to register it under KPDMU because we need SHA. And you realize most of the people have either taken insurance or SHA.
Kwenye mazingira haya pana michezo kadha wa kadha inayochangamsha nafsi, kupunguza msongo wa mawazo na kutoa tulizo la moyo.
Yesterday, maybe they were taking care of the rabbits. Today, maybe they'll do something different. Then after that, we go into board games, or we call them indoor games. So they do board games just to juggle their memory and keep them from not forgetting whatever it is. Then, of course, we have meals, we have snacks in between. Then after that, we give them time to rest.
Kuna wale wanafichanga wagonjwa wao but hawataki kuonyesha kwa society, but tuna advise walete cause huku ni the same na nyumbani, vile wanafanyiwa nyumbani the same tunawafanyia hapa.
Wadau huku wanasema kwamba hitaji hili la malezi kwa wazazi limetokana na idadi kubwa ya Wakenya kusafiri katika mataifa ya nje na kuacha wazazi wao nyuma. Wadau huku wanaimani kwamba watafanikisha mustakabali wa wengi. Elvis Kosgei, KTN.